Nam, shukran sana Paul Kirobi kutoka studioni leo kwenye kaunti ya Taita Taveta kuhusiana na mada yetu kuhusu swala zima la je, kipi kifanyike ili kuhakikisha kwamba tumepata suluhisho ya vurugu na ghasia ambazo zinashuhudiwa kipindi cha kampeni. Nimezungumza na wakazi na hizi hapa kauli zao.
Kama serikali iliyo mamlakani ingetaka kukomesha ghasia baada ya uchaguzi, kabla ya uchaguzi, ingekuwa imefanya hiyo. Ina all machineries, ina all facilities ambazo zinaweza kuzima ghasia zozote zile. Kwa hivyo serikali ndio imezembea na serikali ndio ina magoons.
Mimi maoni yangu naona president mwenyewe mwenye nchi yeye ndo anaweza kusolve hii mambo ili tuwe na amani katika wakati wa uchaguzi, kusiwe na vurugu kama vile ambazo zinaendelea sasa hivi, maana kiukweli zinatuumiza.
Unahisi rais akona uwezo upi ama afanye vipi ili kupata suluhisho?
Asante. Rais ana uwezo wa kutuliza hizi ghasia kwa sababu ya kutochangia, maana pindi kitu kinatokea hapa tunamhesabu kama yeye ndo mkubwa wetu, umeelewa? Yeye ndo mkubwa ambaye akutuliza hizi ghasia za huku chini. Yeye akiongea basi sisi hatuna sauti tena huku chini, lakini wakati amenyamaza bado tunaendelea kusukumana na kusumbuana na kuumizana pia.
Vurugu inakuja kwa wanasiasa kama opposition. Unakuta mwanasiasa amekuja labda ngome ya opposition ambapo hatakikani pale, eh? Na labda amekuja kuambia wananchi kuwa mtu fulani, mwanasiasa fulani hafai, mwanasiasa fulani ako na hili na hili, hajafanya hili. Sasa pale na unakuta labda hiyo ngome ni ya mwanasiasa huyo. Sasa unajua pale lazima vita zitaanza, maana unakuja kuniambia mwanasiasa wangu mwenye namtaka ni hafai ama hajafanya hiki, na wakati mimi najua mwanasiasa huyu ndo mwenyewe, yani ndo kiongozi mwenye namtaka. Sasa unajua pale ikikaa hivyo itabidi wewe mwanasiasa baadaye tutaanza kulumbana.
Kwa hivyo pili hilo lisifanyike.
Cha kufanyika ni hao wanasiasa waache matusi. Wakikuja pale kama ni sera aangushe sera.
Okay, kwa majina naitwa Darius Mobili, mkaaji wa Taita Taveta. Ni kwamba kweli Kenya inashuhudia ghasia wakati ama taharuki wakati kampeni zinapoendelea, lakini suluhu ni viongozi wenyewe. Viongozi wawe yale maneno ambayo anasema yasiwe maneno ya kuchochea ama maneno yasiwe ya kukasirisha mtu huyu mtu mwingine, ila waongee maneno ambayo yanaweza leta watu pamoja na yanaweza fanya watu wakaelewa kwamba ajenda zao ni nini. Ya, nafikiria hilo linaweza kuwa jambo la muhimu sana. Pili ni kuwa watu wazungumze kama kuna tofauti, wakae pamoja, waelewane na wasikizane na Kenya isonge mbele.
Paul Kirobi, ndiyo maoni ya wakazi katika kaunti ya Taita Taveta. Na sasa narejesha usukani kwako studioni kuendelea na mada hii. Mie ni Julius Mariki kutoka Taita Taveta, kwako studioni.